Haleluya. Kufanikiwa kiuchumi kwa njia ya Mungu. Swala la mafanikio kwa Mkristo katika kipindi hiki linakumbana na mitazamo mingi inayofuatiana na baadhi wakidai inayotofautiana na baadhi wakidai mafanikio ni kwa ajili ya kundi la waabudu sanamu, yani watu wanaoitwa Freemason. Swala la msingi ni kweli watu wa Mungu hawatakiwi kufanikiwa kiuchumi? Kama haja ipo, je, nini maana ya mafanikio na njia zipi zinaweza kuchangia watu wa Mungu kufanikiwa? Hagai aliyekuwa nabii alifunuliwa ya kwamba fedha ni mali ya Mungu na dhahabu ni mali ya Mungu, na neno hili lilitoka kwa Mungu mwenyewe. Sema amina. Leo hii kumekuwa na misemo mingi sana kwamba mtu akifanikiwa kwa haraka ametumia nguvu za giza au ameingia Freemason. Sema amina. Watu wengi wamejijengea imani kwamba kwa Mungu hakuna baraka, kwa Mungu hakuna mafanikio, lakini ni tofauti, kwa sababu hata shetani mwenyewe anakaa mahali anatucheka kwamba watu wanapofanikiwa yeye ndio ana uwezo pekee wa kuwafanikisha.
Amina. Amen. Ndio. Amina. Amina. Amen. Ndio. Amina.
Jibu ni hapana, kwa sababu shetani hana mali, hana fedha, hana dhahabu.
Kabisa. Amen. Amina. Amina. Ndio.
Mali na fedha zote ni mali ya Mungu.
Amen. Amina.
Kila kitu kilicho kizuri, kila kitu kilicho na thamani kinatoka kwa Bwana.
Amina. Amen. Amina.
Huyo unayemuona anatumia nguvu za giza akawa amefanikiwa, yeye ni mwizi.
Ndio. Amen.
Ndio maana Yohana anasema mwizi aji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Amina. Ndio. Amen. Amina. Kweli.
Leo hii wacha Mungu wanaibiwa nyota zao, wanaibiwa baraka zao, wanaibiwa vibali walivyokuwa navyo vinanufaisha watu wengine, na wao wamerizika na hali walizo nazo, kwamba utajiri wataukuta mbinguni.
Ndio. Amina. Amina. Ndio. Amina. Amen. Amina. Amina.
Sema amina mpaka wachawi wako wapigwe.
Amina.
Sema amina mpaka maadui zako wapigwe.
Amina.
Sulemani alitajirika kwa nguvu za Mungu, alitajirika kwa mamlaka ya Mungu.
Amen. Amina.
Anasema utajiri na heshima viko kwa Mungu.
Ndio. Amina.
Hakuna utajiri unaotoka kwa shetani.
Kabisa.
Shetani ni mwizi pekee anayeweza kuiba utajiri wa Mungu akawapa watu wake.
Ndio. Amina. Amina.
Sema amina mpaka wachawi wako wapigwe.
Amina.
Heshima iliyopotea kwako ujue iliibiwa.
Amen.
Kuna watu mpaka leo hii hawapati heshima hata makazini, hawapati heshima hata kwenye familia zao.
Amina. Amen. Amina.
Ni kwa sababu heshima zao zimeshaibiwa.
Amina. Ndio. Ni kweli.
Sulemani alikuwa na utajiri pamoja na heshima, kwa sababu alitambua anayevitoa hivi vyote ni Mungu wa mbinguni.
Amen. Amina. Ndio. Amen. Amina.
Leo nataka kwa neno la leo, heshima yako iliyopotea ikapate kurejeshwa.
Ndio. Amina. Amina.
Utajiri wako ulioibiwa kupitia wachawi leo ukapate kurejeshwa.
Ndio. Ndio. Amina.
Sema amina yenye nguvu kabisa.
Amina.
Tena Sulemani anasema ni utajiri udumuo.
Ndio.
Ukishapata utajiri kwa njia ya Mungu unadumu, haulogeki, hauharibiwi.
Amen. Amina. Ni kweli. Amina.
Hawa chuma ulete unaowasikia ukishapewa na Mungu hawawezi kusogelea.
Ndio. Amen. Amina.
Ikiwa ni mizimu ikisikia huyu kafanikiwa kwa njia ya Mungu hawawezi kusogelea.
Ndio. Amen. Amina. Ni kweli.
Ndio maana wale wanaopiga vita baraka Mungu alizoziachilia kwako wanajaza upepo kwenye maji, wanajaza upepo kwenye magunia.
Ndio. Amen. Amina. Amina.
Hawatafanikiwa kwa sababu utajiri Mungu aliyokupa ni utajiri utakaodumu vizazi hata vizazi.
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Sema amina yenye nguvu kabisa.
Amina.
Anasema kwake kuna haki pia, na matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyoteule.
Amen. Amen. Ni kweli. Ndio. Amina. Amen. Yes.
Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kujaza hazina zao.
Amina. Amen. Ndio. Amina. Ndio. Amina. Yes.
Yaani hapo ulipo unachotakiwa ni kumpenda sana Mungu kupenda sana ibada, kupenda sana kumtolea sadaka, kupenda sana kujituma kwenye kazi yake.
Amen. Kabisa. Amina. Ni kweli. Ndio. Kabisa.
Anasema ukimpenda sana atakuletea faida, tena faida idumuyo.
Amen. Kabisa. Ndio.
Atakuletea heshima inayopita dhahabu.
Amen. Amina.
Atakuletea utajiri ambao haujawahi kuonekana.
Ndio. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Mwambie jirani yako kinachotakiwa ni upendo.
Kinachotakiwa ni kumpendo.
Hajakuelewa, mtikise, mwambie Mungu anatafuta upendo. Labda hajakusikia, mtikise tena, mwambie Mungu anatafuta upendo.